Nafikiri Nguva atakuwa ndio huyo anayerudi.
Oho, yala we, yala we. Yo, huyu si Nguva huyu. Mbagara rangi tatu. Watalii, njoni muone Avata mkalia dole. Kimemlamba leo. Tulikwambia sisi, tuliza kizibo mdende, hukutaka kutusikiliza. Kilanga pwiru, umalaya umekuisha sasa.
Unacheka nini sasa? We cheka cheka tu kama umeshikwa kwenye vinyanya mshenzi. Badala ya kunipa pole, nimepata matatizo, linacheka. Baba zima hovyo, lione pale. Matatizo yasikie kwa mwenzako tu, ipo siku yatakukuta.
We Nguva we, kwani haujui? Bungu bungu wa mabungu bungu Dangote. Hujamaliza hapo, sema kwamba matatizo ya kiumalaya yasikie kwa Nguva tu. Avata mkalia dole, Mbagala rangi tatu. Kivumbi leo.
Bungu bungu, unanizidishia hasira. Kama umeshindwa kunipa pole, bora uniache kuliko kunicheka na kunidhihaki. Mimi sijapenda, sijawa na ratiba ya kuwa hivi. Nilienda kwa sababu ya kupambana na Bikachala anipatie kidume wangu Shemtoi, lakini imekuwa tofauti. Usinicheke wewe Nguva, mwache mwenzako acheke, kwa sababu hivi vitu vinachekesha. Ana haki ya kucheka, muache. Unakumbuka nilikwambia nini wakati unaondoka hapa? Kwamba subiri kwanza tuweke mipango ya kumvamia Bikachala, ukasema kwamba mipango yangu inakuchelewesha. Haya, haraka haraka zako zimekulamba, umekuwa Avata mkalia dole, Mbagala rangi tatu.
Na mimi ncheke kwa kweli, maana nilibana mapafu alimanusura ya kuligalambua shuzi. Ya nini kujibanabana? Kwa kweli Avata mkalia dole huyo Nguva amepoteza ule uzuri wake wa mwanzo. Hiyo rangi sasa amekuwa kama mizimu ya msitu wa Igita.
Sasa nyie msaada wenu ni upi kama familia? Nimekuja hapa, badala ya kunisaidia mnaanza kunicheka kwa kebehi. Maana yake ni nini?
Hiyo ndo huduma ya kwanza kwa mtu ambaye hakutaka kulisikia la mkuu. Tulikwambia sisi, tuliza kwanza kilanga mankumanku, tuweke mipango ya kumvamia Bikachala, lakini hukutaka kutusikiliza. Masikio yako uliweka kwenye kishundu, si ndio? Na kuuliza Avata mkalia dole, masikio yako uliweka kwenye kishundu? Masikio yake yaliafyatika kwenye kifereji mburuzo. Hakutaka kutusikiliza wakuu. Haya, kimemlamba leo, anasema eti tumsaidie badala ya kumcheka. Acha tucheke. Yo.
Kaa we naye bungubungu umezidi sasa. Hicho kicheko gani kama umepuliza cha babu? Hana lolote, sifa tu huyu. Linacheka kama limekalia jiti mchongoko. Sasa ukinicheka mimi ndo napata nini? Hii rangi tu, urembo wangu upo pale pale. Nguva kama Nguva, najiamini.
Malizia hapo, unajiamini katika sekta yako ya umalaya wa kubadilishwa rangi. Avata mkalia dole. Watalii, njoni muone Avata mwenye rangi kama alikuwa anachemshwa na maji ya tindikali.
Bungubungu nyamaza, nimechoka kulisikia likicheko lako hilo la kebehi, unanikera. Mimi nataka kujua kitu kimoja, kama familia mtanisaidia hii rangi itoke au ndo mtaendelea kunicheka tu kama kinyago cha pango? Kama ndo hivyo, mimi niondoke zangu. Hebu jitulize Nguva, usituzuie kucheka. Sisi kucheka kupo pale pale, haijalishi wewe ni familia ama sio familia, kwa sababu hatujakutuma uende ukayavagae. Tulikupa ushauri ukaukataa. Siku nyingine utajifunza.
Tutakusaidia tu familia, urudi kwenye hali yako ya kawaida, ili utusumbue tena na urembo wako. Chope mangala Nguva, Avata mkalia dole, ngoja nikupe kibao chako cha udhalilishaji. Nguva Nguva umalaya kuisha Mbagala rangi tatu, umalaya kuisha Mbagala rangi tatu, umalaya kuisha Mbagala rangi tatu, ai umalaya kuisha Mbagala rangi tatu.
Kuisha Mbagala rangi tatu. Kuisha Mbagala rangi tatu. Kuisha Mbagala rangi tatu. Kuisha Mbagala rangi tatu. Hebu rudia tena weye Pila. Umesema Sultana Aziza amfanya nini Sultan Hashim?
Ila usiende kumwambia kwamba mimi ndo nimekwambia. Yule mwanamke ni nyang'au, atanifanya kitu kibaya.
Kanga, Lubeta na Omali, siye wenyewe twataka tukufanye kitu kibaya. Firauni mkalia dole weye, yashirikiana na Sultana Aziza kummaliza Sultan Hashim, hatukuachi.
Samehe maisha yangu baba, mimi sikushiriki kwa lolote lile kwenye kupotea kwa Sultan Hashim. Yeye mwenyewe Sultan Aziza alinisimulia jinsi alivyommaliza. Aliniambia kwamba alimsukuma kwenye shimo la mizimu, hivyo amempoteza yeye, si mimi.
Mjalana huyu Sultana Aziza hajiamini nini kufanya matukio ya kinyabumbu namna hiyo? Sasa mie nasemaje? Namfata huko huko, lazima akanieleze vizuri kampeleka wapi Sultan Hashim. Hili swala haliwezekani. Wanyang'i ndoe, Wanyang'i ndoe, wacha mie nikamkalishe Sultana Aziza.
Hey! Hey! Sasa Athumani bwana mkuu, huyu bwana twamfanya nini?
Swadakta kabisa, maana huyu naye ni nyang'au kupitiliza, asikae kinyonge, lazima apate adhabu ya kutosha. Tuambie baba Athumani, tumfanye nini? Zumbe, na kuachia wewe hili jukumu. Hakikisheni hakai kinyonge huyu bwana, muonyesheni ukilitimba wetu.
Acha kututolea mimacho we bwana. Ngoja tukuonyeshe kwamba sie ni makulanina tuliyepitiliza. Kabla sijakuonyesha ukulanina wangu, anza kutikisa vindimu huku waimba kwamba wewe umekalia dole. Niimbe nimekalia dole tena? Huo si unyanyasaji wa kijinsia, ila hamna namna. Mayo mayo, ah. Mayo mayo, nimekalia dole. Mayo mayo, we. Mayo mayo, nimekalia dole.
Shemtoi, unataka kunikera eh? Rudisha hapa kitandani vinyanya mshenzi. Unaenda wapi?
Nataka niende nikaliangalie jua, toka jana sijaliona.
Njoo kalishe hiyo mikate hapa chini kabla sija kufanya kitu kibaya. Wewe huruhusiwi kutoka nje hadi zipite siku 30. Fungate, upo kwenye fungate wewe.
Toba,
Fungate gani hiyo siku 30 jamani? Fungate siku 7. Unataka nikae humu ndani siku 30? Mimi nimekuwa mwali wa kijigua. Sasa mimi Bikachala nasemaje? Hii itakuwa ndo fungate ya kwanza ya siku 30 ambayo haijawahi kutokea kwenye ulimwengu wa dunia. Fungate ya kinyabumbu. Njoo kalishe vinyanya mshenzi hapa chini. Usinitolee macho wewe. Nimekwambia njoo kalishe hivyo vipande viwili hapa chini. Hamna kutoka nje. Huyu Sarum mbona anachelewa kurudi? Hali ya kuwa nilimwambia ni wapi nilimtupa mtoto. Ina maana ameshindwa kuimaliza ile kazi kwa dakika chache. Analeta uzembe. Nitaenda mwenyewe huko msituni. Nahisi kuna mtu anakuja kwenye himaya yangu. Ni nani huyu? Ha, amenilamba kofi. Wewe ni nani? Jitokeze. Hota tena ne uwi. Ni nani wewe msengelema? Jionyeshe nikuone. Haiwezekani. Unaingia kwenye ngome yangu kimya kimya, halafu unanilamba makofi uonekani. Jionyeshe kama mwanaume kweli, nikumalize mimi. Nishainusa harufu ya kwapa lako. Wewe ni Bikachala. Jitokeze tuzungumze tuyamalize. Hii ngome ni ya kwangu sasa hivi. Nimemmaliza Sultan Hashim.